Viongozi wa kundi la nchi tajiri kiviwanda duniani G7 wanaendelea na mkutano wao kwa siku ya pili hii leo utakaojikita kwenye suala la uhamiaji. Katika ajenda hiyo watajielekeza zaidi kutafuta njia za kukabiliana na biashara ya usafirishaji watu pamoja na kuongeza uwekezaji katika mataifa wanakotokea wahamiaji. Jana katika ufunguzi wa mkutano huo, Waziri Mkuu wa Italia Giorgia Meloni alisisitiza juu ya umuhimu wa viongozi wenzake wa G7 kulipa umuhimu suala hili la wahamiaji na hususan kwa kulisaidia bara la Afrika. Na leo Ijumaa, mkutano huu utalijadili kwa mapana bara la Afrika na uhamiaji. Uhamiaji ni suala linalopewa umuhimu na Italia yenyewe kama nchi pamoja na waziri mkuu wake Giorgia Meloni ambaye anataka uwekezaji uongezwe barani Afrika na mataifa ya bara hilo yapate ufadhili kama njia ya kupunguza shinikizo linalowafanya wakazi wa bara hilo kukimbilia nchi za Ulaya.
Ospitalità per la quale l'Italia è famosa nel mondo. Grazie. Grazie, grazie, grazie.
Rais Volodymyr Zelensky aliyeshiriki mkutano huo alisaini makubaliano ya kiusalama na Marekani lakini pia na nchi nyingine za kundi hilo la G7 linalozijumuisha Marekani, Uingereza, Ujerumani, Italia, Japan, Kanada na Ufaransa. Rais Joe Biden aliyefanya mkutano wa pembeni na Zelensky alisema mkataba wa kiusalama uliosainiwa baina ya Marekani na Ukraine unapaswa kutuma ujumbe kwa Urusi kwamba haiwezi kuigawa Ukraine na washirika wake. Kwa upande mwingine, Japan ilisaini na Ukraine mkataba wa miaka 10 wa kiusalama, ulinzi na msaada wa kibinadamu kama alivyofafanua Waziri Mkuu wa Japan Fumio Kishida. Pamoja na yote, viongozi wa G7 walionyesha kuwa na mgawanyiko kuhusiana na kifungu kilichowekwa katika azimio la mwisho la mkutano huo kinachohusiana na haki ya utoaji mimba. Italia imemtaka waziri mkuu wake Giorgia Meloni asikubali kuunga mkono ajenda hiyo. Mgongano huo umejitokeza wakati ambapo kiongozi mkuu wa kanisa Katoliki duniani Papa Francis amepangiwa kuhutubia mkutano huo wa Puglia leo Ijumaa. Papa Francis atakutana pia na viongozi kadhaa pembezoni mwa mkutano huo akiwemo Rais Zelensky, vilevile Rais wa Kenya William Ruto, Waziri Mkuu wa India Narendra Modi na Recep Tayyip Erdogan wa Uturuki miongoni mwa wengine. Nikiripotia Mwanzo TV, mimi ni Kasimu Wanjiru.